Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya IEBC sasa hivi ipo taabani kwa sababu maelfu na maelfu ya vijana wa Gen Z wanazidi kujitokeza kila uchao kwenye vituo vya kuchukua kura ili waweze kujisajili kama wapigaji kura tunapoelekea kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027. Lakini nayo IEBC, watazamaji wangu, ni kama haikuwa imejipanga kudeal na hawa vijana wa Gen Z kuwasajili, kwa sababu wamekuja kujitokeza kwa mpigo, jambo ambalo limeanza kuwalemea hawa maofisa wa IEBC ambao wanahusika na kuwasajili wapigaji kura wapya. Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na changamoto ambazo zimeanza kuwakumba maofisa wa IEBC kuwasajili hao vijana wa Gen Z, na waomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka hapa nchini Kenya tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Vijana wa Gen Z wameanza kujitokeza kwa mpigo, kinyume na vile ambavyo wengi walikuwa wanasema ya kwamba eti vijana wa Gen Z wanaongea tu kwenye mitandao ya kijamii wakisema ya kwamba Ruto must go, lakini hawachukui kura. Lakini sasa watazamaji wangu, vile ambavyo hali ilivyo pale ground, hawa vijana wamekuja na fujo na wakipata ofisi za IEBC zimefungwa, unaona kwamba wanaanza kuleta ghasia. Mbona ofisi zimefungwa ili hali wao wanataka kuchukua kura? Kuna movement mpya, kuna slogan mpya, kuna vuguvugu mpya ambayo inaitwa Tuko Kadi. Vijana wa Gen Z ukikutana na wao sasa hivi wanakuuliza, je, uko kadi? Mimi niko kadi, je na wewe? Sasa hivi watazamaji wangu, hali inazidi kuwa ngumu kwa William Samoei Ruto kwa sababu hawa vijana wa Gen Z kwa mara ya kwanza 2027 sasa ndio watakuwa wanajitokeza kwa mpigo, wanajitokeza kwa wingi ili kuchagua serikali mpya. Kama kuna mtu ambaye ameharibu uhusiano wake na vijana wa Gen Z ni William Samoei Ruto. Na 2027 hawa vijana wa Gen Z ukisikia wanasema ya kwamba wako kadi, wanamaanisha kwamba Ruto must go. Hivyo ndio wanasema. Na sasa mbona wanakumbana na hizi changamoto pale ground wakati wanaenda kujisajili? Mbona unapata saa zingine ofisi zimefungwa, wanapata ya kwamba hata wale maofisa wa kuwasajili ama wale wanahusika kwenye ili zoezi la usajilishaji sio ambao wanatosha, wanapata ni wawili ama watatu, na sasa kazi inakuwa ngumu kudeal na vijana wa Gen Z karibu 300. Watazamaji wangu, kule Kisumu mambo ndio yanazidi kuchemka kwa sababu vijana wa Gen Z walikuwa wameanza kuzua fujo na maofisa wa polisi wakalazimika kuingilia kati. Wiki iliyopita pia watazamaji wangu mliweza kushuhudia kule Chuka University vile hali ilikuwa, barabara zikafungwa, kukakuwa na vuta nikuvute kati ya maofisa wa polisi na wale vijana wa Gen Z, kwa sababu mbona wanakumbana na hizi changamoto wakati wanaingia pale ground ili kujisajili. Watazamaji wangu, nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka kule Kisumu County muweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, ambapo vijana wa Gen Z wameingia kwenye vituo vya kujisajili, wanataka kuchukua kura, wanataka kukua kadi kama wenzao, kwa sababu 2027 ni jukumu la kila kijana wa Gen Z kuhakikisha kwamba wameshiriki kwenye uchaguzi kama kweli wanataka uongozi mpya, kama kweli wanataka kubadilisha William Samoei Ruto. Kabla sija kuwekea hii video mtazamaji wangu, nikuonyeshe vile Kisumu hali ilivyo sasa hivi na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tumekuja kuchukua kura hapa, si ndio? Tumekuja kuchukua kura. Tuendelee, tusiendelee? We go, we go. We go, we go. We go, we go. We go, we go. We go. Sasa pambano, mapambano. Unataka gani? Mapambano, mapambano, pambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Vijana msilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano. Mapambano,
Name is Sungu Oyo, Comrade President. The The mobilization behind this event had a target, this registration drive of 1,000 youth. We have seen very clearly more than 2,000 youth saying they will come to register. This government, this regime, which collects trillions in taxes every year, and IEBC, which is allocated billions, can only afford to hire one clerk for Kisumu City. One clerk, comrades, one clerk against a budget of billions. We've showed up today to register as voters because we have been victims of injustice. This generation, comrades, this generation has been a victim of injustice. Tumedhulumiwa, and this is part of the political process to create that new society. Comrades, a society that can at the minimum guarantee us justice, at the minimum guarantee us dignity. We are human beings, we are Kenyans. We must be given justice. Hata kama wataongeza clerk usiku, tunawangoja, tutakesha hapa. Tutakesha hapa. Waongeze clerk tuingie ndani tu register. Wa saa huu. Asanteni sana.
Comrades power!
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Kisumu, na sio Kisumu peke yake watazamaji wangu, maeneo mbalimbali vijana wa Gen Z wamekuwa wakijitokeza. Kule Kiambu walijitokeza wakakumbana na hizi hizi changamoto, wanajitokeza kwa wingi, na sasa inakuwa ni kupoteza muda. Unapata ya kwamba ofisi zimefungwa, mnaambiwa mkuje siku nyingine, hata mkikuja mnapata hakuna maofisa wa IEBC wa kutosha ambao wanaweza kuendesha hilo zoezi la kuwasajili hawa vijana wa Gen Z. Kwa kweli watazamaji wangu, IEBC iko na kibarua kikubwa ili kudili na hawa vijana wa Gen Z ambao wanataka kuchukua kura, wanataka kukua kadi. IEBC iweke mikakati, kama wamesema ni tarehe fulani ikuwe ni hiyo tarehe. Maelfu ya vijana wasikuje kwenye kituo cha kujisajili alafu wanapata kwamba kumefungwa. Wakiulizwa wanaambiwa kwamba hao maofisa wa IEBC walienda training ama walienda mafunzo, ndiposa sasa waanzishe hilo zoezi la kuwasajili. Kule maeneo ya Nairobi, watazamaji wangu, pia vijana wa Gen Z wanazidi kujitokeza. Mombasa tuliona kwamba wako kadi, ukienda Kisumu wako kadi. Na sasa mimi mtazamaji wangu nakuuliza, pale kwenye eneo lako hali iko namna gani? Vijana wa Gen Z wameanza kuchukua kura, wako kadi? Kwa sababu najua wao ndio waliathirika pakubwa na hii serikali ya Kenya Kwanza, hasa wakati walikuwa wanapinga ule mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025. Wengi wao walijeruhiwa, wengine wakaiaga dunia, wakapigwa marisasi na kupoteza maisha yao. Sasa 2027 ni hawa ndio tegemeo, hawa vijana wa Gen Z ndio tegemeo, kura zao ndio zitakuwa kusema. Wapige kura, wazilinde, zihesabiwe, alafu wajue mshindi atakuwa ni nani. Hii IEBC, watazamaji wangu, inastahili kuendesha uchaguzi ambao utakuwa wa haki na usawa, bali sio uchaguzi ambao utakuwa na dosari kama chaguzi zingine ambazo zimekuwa zikifanyika hapa nchini Kenya, ambapo katika kila mwaka wa uchaguzi unaona ya kwamba kuna mmoja ambaye analalamika kwamba aliibiwa kura zake, kura zake zilipewa mtu mwingine. So 2027, watazamaji wangu, vijana wa Gen Z kutumia teknolojia ambayo ipo sasa hivi watahakikisha kwamba kura zao zimelindwa, zihesabiwe vizuri, na yule ambaye atakuwa ameshinda atangazwe mshindi kwa njia ambayo ni ya halali na haki. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui kuna maoni gani kuhusiana na ili vuguvugu mpya la vijana wa Gen Z wakisema kwamba tuko kadi. Je, unaona kweli vile ambavyo watajitokeza ndivyo hivyo hivyo watajitokeza kwenye kupiga kura pale mwaka wa 2027, na endapo kwa njia moja ama nyingine kutakuwa na visa vya wizi ama irregularities kule kwenye IEBC, ni hatua gani ambayo wewe Mkenya kijana wa Gen Z utaichukua dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza ama dhidi ya ile IEBC? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.